Na mengine Mungu tukiwa hatujui, lakini wewe ni mwingi wa rehema. Tunakusihi e Bwana, utuoshe kwa damu yako. Tunapoanza ibada hii Mfalme, tunaweka kila hatua itakayofanyika mahali hapa mikononi mwako. Uitakabari na uisimamie peke yako Mfalme. Wana wako wa kike na wa kiume wameingia katika nyumba yako, wanahitaji kula na kunywa mezani pako Mfalme. Tunayo kiu na tunayo njaa, tunaamini ya kuwa chakula kilicho bora kinapatikana kwako. Basi Mungu, tuhudumie sawasawa na mapenzi yako Mfalme, kwa kadiri tulivyojiandaa nasi tukapokee sawasawa na utukufu wa kwako. Roho wako akaseme nasi kwa namna ya kipekee, kwa lugha iliyo nyepesi kabisa Mfalme. Ninajua shetani hujihudhurisha palipo na watakatifu wako e Bwana, na kwa mamlaka ulionipa nami nikisema kama kuhani, kwa shetani hana nafasi tena ya kushika fahamu za watu wako, wala utashi wala fikra zao, wala kuweka roho ya usingizi kwa namna yeyote ile. Lakini uwepo wako Mungu ukafunike jengo hili, ukafunike kila kona e Bwana, kwa utukufu wa kwako, ili wana wako walioingia wasitoke kama walivyoingia, bali wakapate kitu kipya Mfalme, kitakachoifanya siku ya leo ikawe siku ya historia katika maisha yao, siku watakayopokea majibu yao, siku watakayopokea mahitaji yao, sawa na kadiri ulivyokusudia Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante maana Mungu nakwenda kutenda e Bwana. Ninaweka kwaya mikononi mwako, naweka waongozi wote mikononi mwako e Bwana, ninaweka na waumini wote mikononi mwako, hata atakayesimama kwa ajili ya neno e Bwana, makaa yako ya moto yakawe katika kinywa chake, ili kaneneke lile ambalo Mungu umelikusudia kwa ajili ya utukufu wako. Ni kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tukiomba na hata kushukuru, amen.
Amen.
Tushiriki sala ya Bwana. Hapa duniani kama huko mbinguni, utupe leo riziki yetu, kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali uokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Tushiriki kukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, mwana wa Mungu na nchi, mwana Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akashuka majini, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, shirika watakatifu, ondoleo ya dhambi, uzima wa milele. Amen. Tukae.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi yetu ya leo ni Zaburi ya 91 mstari wa 9 mpaka wa 16. Zaburi ya 91 mstari wa 9 mpaka wa 16. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika wake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Mstari wa 13. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawatesa kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Mstari wa 16. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Tunaenda kumwabudu Mungu tena, kama utaweza, naomba usimame.
Hili kwa dakika chache. Amen. Kama hutajali na ukahisi una nguvu na Mungu amekuwezesha, unaweza ukasimama kwa miguu yako na tumwambie Mungu, wastahili sifa za moyo wangu kwa dakika chache. Ninajua wimbo huo tumesha uimba, ila bado kuna kitu nakisikia Mungu kama anataka kukiachia ndani yetu. Unapomwambia Mungu wastahili sifa za moyo wangu, usiangalie jirani yako, zungumza na nafsi yako peke yako. Mungu hastahili sifa za jirani yako, unamwambia sifa za moyo wako. Na ukizungumzia sifa, unamproud Mungu kwa kile ambacho amefanya ndani yako,
Amen.
sio kwa kile alichotenda kwa rafiki yako, kwa mwana wako au kwa nani. Ni sehemu ya kuangalia ndani ya moyo wako, amani unayoisikia, ile amani inayocheza ndani ya moyo, hiyo ndio inakufanya mwambie Mungu astahili sifa za moyo wangu.
Amen.
Lakini kama unajua hakuna ambacho amekitenda, maana yake hauna sifa za kumpa, ila kama kipo unazo. Na sifa mojawapo ni uhai.
Amen.
Hiyo ni sifa mojawapo ambayo unamwambia Mungu unastahili, maana kama akikunjua kiganja chake akasema leo huwezi kupumua, uwe na uhakika.
Mungu wangu na Baba yangu, ni majira tena ya kwenda kula na kunywa. Karibu Roho Mtakatifu utufundishe. Karibu Roho Mtakatifu utuhudumie. Karibu Yesu useme nasi. Karibu Yesu utujaze sasa. Karibu Yesu utufungue na utuokoe kwa utukufu wako. Damu yako inene yaliyo mema maishani mwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nikiomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amina.
Amen.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamekuwa ni majuma kadhaa, lakini majuma yaliyo mema yaliyojaa utukufu wa Bwana, na ni furaha yangu kuwa wote tumekuwa ni wazima wa afya njema, na tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu juu ya hayo matendo makubwa aliyoyafanya kwetu. Ungana nami kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 15. Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 15. Ninatamani tujifunze kitu kipya kabisa baada ya kuwa tumeona mateso ya mwenye haki na tukaona sababu zilizokuu kabisa na namna ambavyo Mungu anatenda yaliyo makubwa. Ninatamani tujifunze kitu kipya kinachosema Yesu anayo majibu ya matatizo yako. Unaweza ukamwambia mwenzako Yesu anayo majibu ya matatizo yako. Somo hili nililipata wakati nazungumza na mpendwa fulani. Nilipomaliza nikasikia kitu kingine kinapiga ndani ya moyo, nasema majibu ya kweli yako kwangu. Na wakati nasikia sauti ikizungumza majibu ya kweli yako kwangu, nikarudi tena magotini nikamuuliza Mungu, unamaanisha nini kusema majibu ya kweli yako kwangu? Wakati naendelea, ikafunguka sura ya 5 kitabu cha Yohana, ikaanza kusoma kwenye akili yangu mstari wa kwanza hadi wa 15. Wakati naendelea mahali hapo, vikaja vitu vitatu ambavyo nitatamani Roho Mtakatifu atufundishe kwa kadri atakavyoona inafaa. Likaja sehemu ya kwanza inaniambia, hatua ya kwanza utakayoiangalia sema imani ni chanzo cha uzima wako. Lakini sikuelewa kwa upana. Nikaendelea kumuuliza Mungu, umeniambia majibu ya kweli yanapatikana kwako na umenipa kitabu cha Yohana, lakini tena unanipa jambo lingine gumu, nasema imani ni chanzo cha uzima wangu. Kuna nini kinachoendelea? Lakini wakati naendelea, likaja hatua nyingine ya pili, nasema kuwa karibu na kanisa hakukuhakikishii majibu ya matatizo yako. Hilo ni jambo gumu kidogo, na ni hatua ya pili ambayo ninatamani pia Roho Mtakatifu atufundishe kwa kina tuweze kuelewa. Maana tunaamini kwamba Wakristo tukiwa kanisani, hiyo ni sehemu ya majibu. Na tunaamini kwamba tukiingia kanisani ndio sehemu ya kupokea majibu tunayohitaji. Hata kama umeteseka, umeumia, unajua nikiingia kanisani hakika pale pana majibu ya matatizo yangu. Lakini hapa inasema kuwa karibu na kanisa hakukuhakikishii majibu ya matatizo yako. Does not guarantee the answer of your circumstances, the answer of your problem. Hakutoi uhakika wa majibu yako. Nikawa kidogo nimezidi kuumia, nikaenda mbali nikamuuliza Mungu, una maana gani ya Uhakika wa majibu ya matatizo yako? Akanipa hatua ya tatu na ya mwisho, inasema mimi ni hakimu wa maisha yako. Inasema hivi, Yesu ni hakimu wa maisha yako na amebeba majibu ya matatizo yako. Yesu ni hakimu wa maisha yako na amebeba majibu ya matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani unaweza ukanielewa tunapoelekea sasa. Lakini siwezi kugarantii kwamba tutazungumza hatua zote tatu kwa wakati mmoja. Maana tunapozifungua zina upana wake. Ila nitatamani angalau kwa leo tuzungumzie hatua ya kwanza moja tu inayosema imani ni chanzo cha uzima wako. Biblia inasema habari ngumu kidogo kidogo kwenye kitabu. Hebu ungana nami tukisoma mara moja ili ninapozungumza ujue nazungumzia nini. Biblia inasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akiingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Kamata hiyo. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo ya siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Shika hiyo, itakusaidia mbele ya safari. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Ni mistari michache kwa lugha moja au nyingine, lakini mistari mingi kwa namna moja au nyingine pia. Na mistari hii imegawanyika kwa mafungu. Biblia inatupa stori ya rafiki mmoja aliyekuwa amepoza, aliyelala katika birika au kwenye mlango wa mangojeo katika mji wa Yerusalemu, akisubiri malaika ashuke kuyatibua maji ili aweze kupokea uponyaji wake. Biblia inazungumzia birika ya Siloamu kwa lugha nyingine iliyo nyepesi. Kwa Kiebrania waliita Bethesda. Lakini ukizungumzia matao matano ni zile sehemu za masubirio. Tungezungumza kwa lugha ya Kiingereza Wakalala mahali hapo wakisubiri, bila wao kujua nyakati na majira ambapo malaika atashuka kuja kutibua maji. Wakakaa mahali pale. Walikuwepo vipofu, walikuwepo viwete, walikuwepo na waliopooza. Hao wote walitazamia jambo moja tu, kwamba kuna majira na nyakati malaika atashuka ayatibue maji, na nitakapoingia katika hayo maji yaliyochemka, hakika nitakuwa mzima. Hiyo ndio imani waliokuwa nayo. Hakuna aliyeenda kusubiria akasema atakuja mjomba atakayekuwa ameshika kisu atafanya operation kwenye macho yangu nitapata kupona. Hakuna aliyekwenda akasema yuko shangazi atakata mguu wake ataweka kwenye mguu wangu nitakuwa mzima, nitatembea. Rahasha! Walichokibeba ni imani ya kwamba ipo majira na nyakati malaika wa Bwana atashuka atayatibua maji, nikitia unyayo wangu nitapona, nikiingiamo nitakuwa mzima. Ukimuuliza utakuwaje mzima kwenye maji, anakuambia sijui, ninachoelewa nikiingia kwenye hayo maji nitakuwa mzima, nikiingia kwenye hayo maji macho yangu yataona, nikiingia kwenye hayo maji miguu yangu itarudi, nikiingia kwenye hayo maji uzima kwenye mwili wangu utarejea. Hicho ndicho kitu walichokishika. Lakini sikia, Biblia inasema hivi, kulikuwa na mtu mdhoofu aliyekaa kwa muda wa miaka 38. Sasa can you imagine? Huyu mtu ana ndugu zake. Amen. Ana kaka, ana dada, ana marafiki. Unaweza ukaenda mbali, ana wajomba. Unaweza ukaenda mbali ukaongeza kingine cha ziada. Kuna wale watu haki za binadamu nao wapo. Wana huruma zao. Unaweza ukaenda mbali pia, unaweza ukaenda ukakuta kama kuna mama huruma na baba huruma walikuwepo, waliomuona wakamhurumia huruma, wakamwona huyo hawezi. Na unaweza ukaenda mbali ukasema kulikuwa na mamsapu wake alikuwepo pale. Lugha ngumu kidogo, si ndio? Labda nirahisisha kidogo. Unaweza ukasema hivi, kulikuwa aidha na mume wake au mke wake alikuwepo, aliyemwona akiwa mzima akasema Allah, huyu hawezi kunipita, lazima akae karibu na mimi. Alikuwepo na alimwona. Watu wakaenda wakasema haiwezekani, hakuna namna, wakamwacha. Akakaa mwaka wa kwanza hakuna wa kumsaidia, mwaka wa pili hakuna wa kusaidia, mwaka wa tatu hakuna wa kusaidia, amelala. Swali la kujiuliza, alipata wapi chakula cha kula? Kama hawa wapendwa walishindwa kumbeba wamtie kwenye birika aweze kuwa mzima, nani aliyekuwa na ujasiri wa kumpelekea chakula? Swali la pili la kujiuliza ni muda gani alipata muda wa kuoga? Kama alikaa miaka 38 akihangaika, hakuna wa kumsaidia, nani aliyemwogesha? Maana alikuwa amepoza, hawezi kufanya kitu. Imekaa vibaya. Biblia inasema akakaa muda wa miaka 38 akisubiri. Ikaenda mwaka wa 10 akamaliza, si ndio? Sasa tukikuwa tunazungumzia habari ya ndoa, akasema umri wa kwanza wa ndoa uko umepita. Hapa sizungumzii umri wa utoto, maana hapo ingekuwa vingine tena. Maana umri wa ndoa tunaambiwa measure kwa decades, miaka 10. Akasema umri wa kwanza uko umepita. Haikwenda mbali, akapita umri wa pili, anamaliza umri wa tatu, anaenda wa nne, wa kusubiria Mungu nichukue. Hakuna matumaini. Jiulize swali lingine, huyu mtu hakuwa na watoto? Labda utatoa excuse ukasema, mchungaji labda alikuwa ni mdogo sana hajafikia hatua kuoa. Kwa hiyo inawezekana hiyo hakuwa nayo. Ni sawa. Lakini hana kaka wala dada. Ni Najaribu kukaa hapa kidogo nikuonyeshe madhara unayoyapata ukiwategemea ndugu. Akaendelea kuumia mwaka wa 20 akaumia, yuko mahali hapo anatamani kupona. Kila anapokaribia mwenzake mwenye uwezo anaingia kwanza, chap, anatoka mzima, na akitoka anamwambia, mpendwa, wewe endelea kulala mahali hapo hapo, maana hicho kitanda ndicho ulichokodiwa maisha yako yote mpaka Yesu anarudi, utakaa mahali hapo. Leo nimepona mimi, nitamwambia na rafiki yangu atakuja, maana ninajua timing ya kukutime ili wewe usiingie. Nikiona umekaribia, mwenzangu ataruka, utasikia tu amezama, maana huwezi kuingia tena. Akiingia anapona, tunarudi tunakuacha mahali hapo. Tulindie kambi mpendwa, kaa hakikisha kambi yetu iko salama wala haibiwi. Haya yakichemka, wewe tuambie tu wakubwa, malaika ameingia, njooni muingie. Hiyo ndio kazi yako iliyokuweka hapo. Siku ukifa tutajua yes, hapo ndio kwako umepona. Akabaki kwenye hiyo. Kwa hali ya kawaida akajikatia tamaa, akaona hawezi kuendelea. Sasa sikia kilichofanyika. Biblia inasema Yesu akawa anakwenda kuhudhuria sherehe za Kiyahudi kama ilivyo desturi. Alipoingia katika mji wa Yerusalemu, akamwona mtu amelala aliyepooza. Na Yesu angalia akijua huyu mtu amekaa kwa muda mwingi, akamuuliza, je, wataka kuwa mzima? Pamoja na kuulizwa wataka kuwa mzima, bado akaweka excuses zilizokuwa nyingi, zilizokuwa na maana. Tutaiona mbele. Lakini kwa nini tunasema imani ni chanzo cha uzima wako? Kwa nini tunasema imani ni chanzo cha uzima wako? Kitabu cha Yakobo, nafungua Yeremia 17. Kabla ya Yakobo, fungua Yeremia 17. Natamani tuende mdogo mdogo, maana hapa ndio pana msingi wake, ili nikianza kutembea huko mbele sije kasema mchungaji hukushikaga breki wala sikuelewa tulianzia wapi, na sikujua kama kulikuwa na matuta barabarani au tuliruka bumps ngapi. Maana natamani tuzitengeneze hizo bumps wenyewe, ili tukifika sehemu ya kupunguza mwendo tupunguze, tukifika ya kuongeza tuongeze, ili tukitoka tumetoka. Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 hadi wa 6. Imani ni chanzo cha uzima wako. Biblia inasema amelaaniwa